Wetu Hassan Mugambi yuko katika kaunti ya Mandera ambapo kumekuwa na kongamano kuanzia siku ya Jumapili nafikiri kuzungumzia masuala ya usalama katika kaunti hiyo. Kumbuka kwamba Mandera ni sehemu moja ambayo imekuwa ikiathirika sana na masuala ya ugaidi, uhalifu na vile vile vijana wengi kujihusisha katika masuala ya ugaidi. Hassan Mugambi, nafikiri leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Ni mapendekezo yapi ambayo nafikiri yameafikiwa mpaka kufikia sasa kuhusiana na usalama?
Naam, kama ulivyosema ilikuwa ni siku ya mwisho ya kongamano hili la siku mbili lililoandaliwa hapa katika kaunti ya Mandera kupambana na swala zima la ugaidi na itikadi kali ambazo za kidini ambazo huwa zinapatiwa vijana katika eneo hili, haswa kujiunga na kundi la Al-Shabaab na makundi mengine ya kigaidi. Na sasa tutakuwa tunazungumza naye gavana wa kaunti hii ambaye ndio mwenyeji wa kongamano hili ambalo limeandaliwa hapa, na vile vile kabisa atakuwa anatujulisha tu baadhi ya mapendekezo ambayo yamekuwa yenye kutolewa katika kongamano hilo. Kumekuwa na watu wengi ambao wamezungumza na mapendekezo yao yalikuwa ni yepi. Kwa hiyo tunaungana naye Ali Roba ambaye ndio gavana wa kaunti hii. Shukran sana kwa kuzungumza na Citizen TV. Alafu kwanza kabisa utatueleza baadhi ya mapendekezo ama yale matarajio yako wewe kama gavana na yenu kama viongozi kuambatana na kongamano hili ni yepi?
I think asante sana ndugu yangu, na nitazungumzia yale ambayo yamezungumziwa na viongozi mbalimbali, washikadau mbalimbali katika program hii na resolutions ambazo tumefikia. Baadhi ya resolutions ambazo ni muhimu zaidi ni ile ya wananchi wamesema wako tayari kuweza kutoa vijana yao kutoka kwa mambo ya Al-Shabaab, na wameomba serikali kuweza kuweka mkakati thabiti ya kuhakikisha wameweza kupokelewa, wameweza kufanyiwa rehabilitation na kuachiliwa waingie kwa society pasina matisho yoyote ya mauaji na mambo kama hayo. Ya pili ni wananchi wameelewa kinagaubaga ya kwamba hii mambo ya Al-Shabaab na mambo ya targeting ya Wakenya wenzetu ambao sio asili ya Kisomali ni mambo yamenuiwa kuhakikisha imetenganisha Wakenya dhidi ya Wakenya wenzao katika kaunti zetu zote, na raia wanajua ya kwamba wao Al-Shabaab wanawaua Wasomali wenzao na Waislamu wenzao hapa tu across the border kila wakati, na ya kwamba yale yanayoonekana ni ukoloni mambo leo ambayo yanatokana na mambo ya Al-Shabaab, kwa sababu mambo ya masomo yakiathirika na watoto wetu wakose kusoma, na ambayo imetoka kutoka kwa raia, inamaanisha hawa Al-Shabaab wamekuwa ni maadui ya masomo ya maendeleo ya wananchi wa sehemu zetu hizi za frontier counties. Ya pili, mambo ya matibabu yakikosekana kwa sababu ya mauaji ya madaktari, inamaanisha fabric ya society hii imeathirika upande ya afya. Ya tatu, wakiwaua wale wajenzi ama watu ya kufanya mambo ya kware, wamenuia maendeleo kutofanyika katika sehemu hizi. Na hivi majuzi kulikuwa na mambo ya oil exploration katika sehemu yetu ambayo imefika kiwango ya kusemekana kuna dalili ya kwamba tuna mafuta, lakini wale kampuni wameshindwa na kufanya exploratory drilling pamoja na tukishirikiana na Benki Kuu ya Kenya wameshindwa na kufanya design hata ya kujenga barabara tu kama wameshirikiana na serikali ya Kenya. Maana yake kuna ukoloni ambao unakuja umenuiwa kuhakikisha sehemu hii imekatwa kutoka kwa serikali ya Kenya, kama Garissa, Wajir, Mandera. Na haya mambo raia wameelewa baada na wamezungumzia vizuri, na tumewaambia wao pia wana jukumu ya kufanya na jukumu ile ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wenzao ambao wanaishi na wao wasiweze kuishi mahali wako kando, waweze kuishi na wao katika maboma zao, ili waweze kuwa hawakusanyiki mahali moja ambayo inaleta labda target ya Wakenya wenzetu kuathirika kulingana na hii program ya Al-Shabaab. Mambo mengine ambayo yamezungumziwa ni kuwajibika kwa raia kutoa information, na hizo information iwe inatolewa kwa wale watu ambao raia wanaamini zaidi, ambayo imetoka ni machifu Ya sehemu ambayo wanakaa na machifu nao waweze kutuma kwa station na rekodi za hizo maelezo ziweze kuwekwa, ndo wasiseme tunatoa information kuhusu Al-Shabaab lakini hakuna yoyote inafanyika. Mambo zingine ambayo imezungumziwa ni National Security Team ambao wako katika county, wao pia waweze kuelezea service charter yao, response time ya kuweza kudeal na ripoti ambayo inahusu hao magaidi ya Al-Shabaab inakuwa muda gani, ndio raia waweze kupata confidence na ushirikiano. Na tumeangalia, wameangazia zaidi na tumeona ni muhimu zaidi hata kuendelea ku engage washikadau katika sehemu zingine kama sub counties, wards, location, sub location, ili raia wote waweze kuzungumzia mambo muhimu ambayo imetoka. Al-Shabaab imenawirika kwa sababu wanatumia mambo ya uongo kueneza dhidi ya dini ya Kiislamu. Wananchi katika kila sekta, resolution imetoka ni kuanza campaign zetu ya kuweza kuongea juu ya Al-Shabaab kutoka kwa county hadi location. Kila mtu akizungumza Al-Shabaab hatakuwa na mahali pa kuweza kufanya. Na hiyo program ni program refu, resolutions zimefikiwa sasa hivi, tunataka kuweka mkakati ya kuweza kuitimiza. National government watakuwa na kazi yao, county government watakuwa na kazi zao, non-state actors watakuwa na role yao, raia watakuwa na role yao. Na hiyo ndio program ambayo tumenuia kuhakikisha imefanyika, ndio yale yametoka katika mazungumzo ya siku 2 ambayo tumejadiliana.
Naam, shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni gavana wa kaunti hii ya Mandera Ali Roba akiangazia tu swala zima la vita dhidi ya ugaidi katika eneo hili na jinsi ambavyo jamii hii ambayo inaishi katika eneo hili itakuwa yenye kuhusishwa katika mapambano na wanamgambo haswa wa Al-Shabaab. Kwako Nimrod.